Ikiwa rest in peace zinapeleka watu mbinguni, basi jehanamu shetani amekosa watu. Kama tu rest in peace zinazotolewa zingekuwa zina uwezo wa kutuingiza mbinguni, rest in peace, hakika shetani kule jehanamu angekosa watu. Lakini kwa bahati mbaya rest in peace haina mchango hata 1% kukufikisha mbinguni. Nakwambia wewe uliyekuwa hai, mtu wa Mungu, wewe uliyekuwa hai, yako maisha nyuma kabla hujafa. Usipoyaishi hayo, mbingu akuiona hapana. Najua mwanadamu hupendi sana kuambiwa ukweli wakati unapotimia, lakini unataka kufarijiwa uongo ili utakapotimia ukweli uweze kujitetea. Kama sio miezi miwili mitatu iliyopita, nilituma ujumbe fulani kwenye Twitter. Kuna binti mmoja alituma ujumbe. Alipotuma ule ujumbe alikuwa amevaa vibaya sana, lakini anashangilia ni kama yuko na mmeo, anafurahia. Nikatuma ujumbe nikasema, ndugu yangu, mavazi mabaya, mavazi ya hovyo, usishangilie kwa sababu ya utajiri, usifurahie. Angalia mfumo wa maisha unayoyaishi, angalia hayo mavazi hayampendezi Mungu. Kama ilivyokuwa kawaida, watu wakubwa huwa wajibu ujumbe, hasa ujumbe wa mtu ambaye haeleweki. Tunasema uneducated people, crazy, huwa hawajibu. Lakini nilisema mtu wa Mungu, haya maisha na ukomo. Wengi wanadharau. Najua si kila mtu anayekufa, wengi wanaolia wanafikiri wanalia. Kuna wengine wanalia ili waoneshe tu kwamba wanalia, lakini uhalisia wa ndani wanafurahia kwa sababu tayari wanakwenda kuzimiliki zile mali, wanakwenda kumiliki vile vitu. Ndio maana usije ukafikiri mwanadamu anaweza kuidhamini roho yako hata siku moja. Lakini cha ajabu, nataka niseme kitu kimoja, mtu wa Mungu, hakuna machozi, hakuna kilio chochote ambacho unaweza ukalia kikamshawishi Mungu marehemu aende mbinguni. Mungu ni Mungu mwenye msimamo. Alipotamka, hata mimi ninayetamka hapa, kama tu nitakuja kuacha njia katika namna yoyote ile, mtu wa Mungu, hata mnizike kwa mapambio na tenzi na nyimbo, aje maaskofu wachungaji wazike kwa namna kubwa, zote hizo ni kufarijiana kwetu tulio hai ama kwenu mlio hai. Itategemeana nimemalizaje mwendo, nimemalizaje mwendo. Yesu akufa msalabani bure. Yesu akufa. Na ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo Yohana 21:8, bali waoga wote wasioamini, wachukizao, wazinzi, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto liwakalo moto pamoja na kiberiti, pamoja na kiberiti. Mwanadamu unaleta utani. Najua una maneno mengi ya dharau. Yaani usio unafikiri kwamba una comment ujinga, una dharau. Usifikiri tu, tunajua ya kwamba hata unaposema hivi unaona ni kama huyu anamlenga mtu fulani. Huyu najua huyu amekosa kuelewa. Ni kweli nami nimekosa kuelewa. Na ndio maana Biblia inasema katika njia ile wasafirio japokuwa wataonekana ni wajinga. Petro na Yohana wakati fulani walionekana ni watu ambao hawana elimu, wakati wakiwanyosha watu na kuambia kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Najua wanadamu wengi tunafarijiwa wakati wa kuzikwa, na wengi tunafurahia tukizikwa kifahari. Tukizikwa, yani mnaamua kumzika kifahari. Ndugu, zika kifahari unavyoweza kuzika kifahari. Kama tu maisha yako yalikuwa ni rushwa, rushwa, zina, uzinzi, mavazi yako ovyo. Ni kweli unaweza kuona ulikuwa unapenda watu, lakini nyuma ya kupenda watu roho yako ni shahidi. Na yatamka haya kwako uliye hai. Huyo unayemlilia amekufa, ameshakufa. Amekufa. Mtu wa Mungu, kumbuka, mwanadamu bila Mungu hatuwezi chochote. Na njia hii tunayoipita duniani, sote tunapita.
Usifikiri rest in peace inaweza kumpeleka yoyote mbinguni. Rest in peace ipo kwa ajili ya kufarijiana mimi na wewe, lakini uhalisia wa rest in peace haina uhusiano wowote wa wewe kuingia mbinguni.